Ni wasaa mwingine tena wa kipindi cha Chekeche, nikikukaribisha mtazamaji wetu uwe nasi mwanzo wa kipindi hiki mpaka tamati yake. Lakini kwa kifupi tu nikupe dondoo ya kile ambacho tutakizungumza na kukijadili siku hii ya leo katika kipindi cha Chekeche. Ni kuhusiana na Spika wa Bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa-Nqakula aliyejiuzulu na baadaye kupandishwa kizimbani akisomewa mashtaka mbalimbali, tuseme mashtaka 12 ya ufisadi, lakini moja likiwa ni la kutakatisha fedha. Basi kwa kina tutakijadili hicho, lakini kikubwa zaidi hapa studio niko naye Abbas Mwalimu, yeye ni mchambuzi wa siasa za kimataifa. Karibu sana katika mjadala wetu wa leo.
Asante sana. Asante sana.
Lakini tutaungana pia na Fortunatus Kasomfi, yeye ni Mtanzania anayeishi nchini Afrika Kusini, lakini ni afisa uhusiano wa jumuiya ya Watanzania wanaoishi nchini Afrika Kusini, TACOSA. Na karibu sana Kasomfi kuungana nasi katika mada yetu hii leo.
Asante sana, asante hapo studio na asante pia watazamaji wetu.
Naam, Kasomfi, basi nikianza nawe hapa studio, mimi naitwa Victor Robert Wile. Pengine tu kwa ufupi ukijaribu kuangalia tuhuma na mashtaka ambayo amesomewa Spika wa Afrika Kusini ambaye alijiuzulu na baadaye kukamatwa, pengine hasa tuangalie kesi hii na mashtaka yanayomwandama ni ya aina gani?
Kwa ujumla spika aliyekuwa spika tunasema wa bunge la hapa Jamhuri ya Afrika Kusini Bi Nosiviwe Mapisa-Nqakula, yeye anahusishwa katika tuhuma ya upokeaji rushwa wakati akiwa waziri wa ulinzi, na alihusika katika kandarasi na bi mmoja anaitwa Nombatha Twani Ndlovu, ambaye yeye huyu pia ni mke wa moja ya majenerali wa jeshi wa hapa Afrika ya Kusini, na kiasi cha fedha ambazo zilionekana alipewa ni kiasi cha randi zipatazo 2,300,000 ambazo zilikuwa zikipelekwa kwake kwa awamu tofauti tofauti tangu 2017 mpaka 2019. Lakini fedha yote ya kashfa ambayo inaelezwa ni kiasi cha randi 4,500,000. Kwa hiyo hilo hasa ndio anaelezwa kwamba alitumia njia fulani ya kuweza kuwa ukaribu na mahusiano na huyo Nombatha, ilikuwa ni kitu ambacho kinapelekea kuwapa tenda hizo na kuzifikisha katika upande wa jeshi katika swala zima la afya ndani ya jeshi la Afrika ya Kusini SANDF.
Kasomfi, kuna maswali mengi ya kujiuliza. Ni kwa nini kashfa hizo ama tuhuma hizo zije wakati huu? Kwa nini sasa?
Ya, ni kweli, nadhani wapenzi watazamaji watakumbuka kwamba mara kadhaa tumekuwa tukizungumzia kuhusu siasa za Afrika ya Kusini kwamba zimegubikwa na makundi na kugawanyika kwa chama tawala cha ANC, ambazo hapo awali tulizungumza kwamba ile nguvu ya viongozi kama vile Jacob Gedleyihlekisa Zuma ambaye alikuwa ni mmoja kati ya viongozi wenye ushawishi mkubwa sana, ana timu yake kubwa sana. Sasa ukiangalia kwa karibu unakuta kwamba watu ambao wako jirani na yeye wamekuwa wakihusishwa katika kashfa mbalimbali au kuhusishwa namna yoyote, kwa sababu spika huyu alipata nafasi baada ya kutoka B ambaye ni mama pia anaitwa Baleka Mbete, ambaye hata siku ya Alhamisi alifika katika mahakama hapa ya Pretoria na akasema hii ni mambo ya kisiasa, ni mitego tu imepangwa, na hao wote wanaonekana ni kundi fulani ambao liko upande wa bwana Jacob Zuma. Lakini si hivyo tu, bali hata aliyekuwa katibu wa chama ukikumbuka Ace Magashule, naye pia ni mmoja kati ya watu ambao walihusishwa katika ukaribu na Jacob Zuma hata kabla ya kupewa ile kashfa ya mabati ya asbestos, wakati ule akiwa waziri mkuu wa jimbo la huko Free State. Walisema kwamba alikuwa na mahusiano na mzee Jacob Gedleyihlekisa Zuma. Kwa hiyo kuna namna ambayo anakiauni au anakiuza chama. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wengi ambao wanaonekana kwamba wako katika upande fulani wanaweza kuwa wanapelekewa hivyo, japokuwa Rais Cyril Ramaphosa alisema yeye wakati ule anaingia madarakani kwamba atasafisha chama na atapigana rushwa, lakini wengi wamekuwa wakijiuliza Vipi kuhusu ile fedha ya parapara kule kwenye shamba lake ambako shamba la mifugo kulikoshikwa kiasi cha dola milioni 1 ziliibiwa huko. Sasa yote haya watu wanasema mbona yeye hivyo? Kwa hiyo ni mambo ya siasa ambayo yanaendelea katika nchi hii ya Afrika Kusini.
Asante sana Kasomfi, nitarejea kwako punde tu. Hapa studio Abbas Mwalimu, kinachotokea ama kilichotokea Afrika Kusini katika nafasi ya spika kujiuzulu na baadaye kupanda kizimbani kinakushtua au ni kitu cha kawaida?
Ndio. Hakiwezi kushtua sana, hasa kama alivyosema Kasomfi kwamba ni siasa za Afrika Kusini, lakini haiondoi ukweli kwamba Afrika Kusini miongoni mwa nchi ambazo taswira yake katika masuala ya rushwa si nzuri. Ukisoma ripoti za Transparency International, shirika la kupambana na rushwa duniani, Afrika Kusini katika nchi 100 ni ya 83. Kwa hivyo imeziacha nchi 17 tu, inaelekea mwishoni. Kwa hiyo hii inaonyesha ina kiwango kikubwa cha rushwa. Kwa hata hili linaonyesha bado kwamba Afrika Kusini ni nchi ambayo licha ya kwenye siasa, kwa vyama vya siasa kumegubikwa na rushwa, lakini pia hata kwenye serikali kuna changamoto hizo, kama tulivyoona huyu ambaye Mama Mapisa alipokuwa waziri alikuwa na changamoto. Lakini pia linawezekana kama alivyosema ndugu yangu kwamba uchaguzi wa Afrika Kusini, unajua sasa hivi tangu ameondoka Zuma, tukumbuke Zuma sasa hivi amesema wazi tangu kuundwa kwa chama kile cha MK mwaka 2023 alisema wazi kwamba atakiunga mkono kile chama. Sasa inawezekana kwa sababu tukubali kabisa kwamba Zuma ni miongoni mwa watu ambao anaifahamu vizuri ANC, anafahamu nani msafi nani mchafu, anafahamu njia zipi apite aweze pia kukitingisha. Kwa hiyo na anajua, kwa mfano ukiangalia chama hiki cha ANC kina maeneo ambacho tunasema ni stronghold, imeshikilia vizuri na ikiwemo miongoni mwa majimbo kama KwaZulu Natal. Sasa nafikiri miongoni mwa malengo ya Zuma kwa mfano ni kuhakikisha kwamba anakitikisa chama cha ANC, lakini pia haiwezi kuondoa ukweli kwamba hawa viongozi wenyewe waliopo serikalini katika chama kinachoongozwa na ANC, serikali inaongozwa na ANC wana changamoto za rushwa. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba Zuma kupitia watu wake wanatafuta namna pia kupenyeza ushawishi wao, lakini bado haya haiwezi kumuondoa huyu, kwa sababu tukumbuka hata Zuma mwenyewe alikuwa na kashfa ile ya kipindi kile ya state capture.
Yaliwahi kumkuta.
Lakini pia hata amezungumza kuhusu mzee mwenyewe Ramaphosa alikuwa anatikiswa wakati fulani, kama unakumbuka, hata kiti chake cha urais kikawa kiko kwenye mashaka. Kwa hiyo hii inatuonyesha picha ya namna gani Afrika Kusini inagubikwa na hili tatizo la rushwa. Lakini hili sasa linatupeleka mbali kuona kwamba ni kwa kiasi gani tunapozungumzia utawala bora Afrika tunautazama kwa mapana gani? Je, tunautazama tu kwa kwamba chaguzi zinafanyika kwa huru na haki, kwa maana kila mtu anapata nafasi, au tunaangalia mambo mengine zaidi ya kwamba hata anayeingia madarakani anawezaje kusafisha mikono yake ama kusafisha nchi kwa ujumla. Kwa hiyo bado inatupa maswali makubwa, kwa sababu tukumbuke tangu mwaka 96 baada ya kuwepo kwa katiba ya Afrika Kusini kumekuwa kuna mgawanyo mkubwa kati ya wasio nacho na walio nacho. Na Afrika Kusini walio nacho ndio wanaonekana kutawala zaidi kwenye siasa. Ukiangalia hata chama cha DA chenyewe kimeshikilia miji mikubwa Tshwane na Pretoria, lakini pia chama cha EFF sasa hivi ndio kinaonekana kwamba ni chama ambacho vijana wengi wanaamini kinabeba ajenda za msingi ambazo ANC ilikuwa nazo kipindi kile, ajenda ya ardhi na ajenda ya ajira. Kwa haya yote unayoona msingi wake kabisa ni namna kwamba ANC yenyewe imeondoka kwenye misingi ya asili ambayo ilikuwa imejikita nayo.
Kwa ufupi sana Abbas Mwalimu, katika hili sasa kuna somo lolote la kujifunza kwa nchi nyingine za Afrika?
Lipo. Vyama vinapaswa kuwa taasisi imara. Taasisi imara ambayo inaweza ikajipima yenyewe kutokea ndani. Kwa sababu ukiwa na chama, kwa maana chama ndio kinaunda serikali. Kikiwa chama ni kichafu, ni wazi kuwa hata serikali yenyewe itakuwa chafu. Ndicho tunachokiona kwa Afrika Kusini kwamba ndani ya ANC yenyewe kuna matatizo. Na ndio haya yote yanajiakisi kwenda. Unajua ANC si chama kidogo, wanamiliki mpaka benki wale. Kwa hiyo sasa haya yote unayoona yanatokea, Kila mmoja anatazama keki ile ya taifa. Kwa hiyo nafikiri tatizo la tunaona kwenye ANC na Afrika Kusini ni namna gani Afrika Kusini yenyewe iliundwa kipindi hicho baada ya mwaka 94 kuisha ile swala la ubaguzi wa rangi na hatimaye 96 kuwa na katiba yao yenyewe, lakini walishindwa kuondoa matatizo ya msingi, hasa mgawanyo wa kipato kati ya aliye nacho na asiye nacho, lakini pia mgawanyo wa ardhi katika usawa, kwa sababu matajiri katika Afrika Kusini ndio wameshikilia siasa, ndio wameshikilia keki ya taifa. Kwa hiyo nafikiri kushindwa kuondoa haya ndio tunaona hivi sasa yote mpaka rushwa inaendelea kutamalaki katika Afrika Kusini.
Naam, pengine kwa ufupi tu kabla tujapata mapumziko mafupi, Kasomfi, nikirejea kwako, tuhuma hizi za aliyekuwa Spika Mapisa tunaweza tukazihusisha na uchaguzi ambao unatarajiwa kufanyika Afrika Kusini mwezi Mei mwaka huu?
Naam. Naam, kama alivyoongea mtangulizi hapo studio, ni kweli kabisa kwamba anatafuta namna au kuna njia ambayo inaonekana dhahiri kwamba ndani ya chama hakukuwa sawa. Kama tulivyokuwa tukizungumza hapo awali kwamba chama cha ANC ni chungu ambacho kimeingia sasa mapishi ya aina tofauti tofauti, sio kande tena, mseto wake haueleweki. Ni kwamba kuna mmomonyoko mkubwa, na ukikumbuka Julius Malema ambaye alikuwa ni mwenyekiti wa vijana ANC kabla ya kuondoka kuanzisha chama cha EFF, alizungumza masuala mengi sana, akizungumza kwamba anajua nini kinachoendelea ndani ya chama cha ANC, kwa sababu chama cha ANC viongozi wake wamekuwa ni watu ambao mara nyingi wamekuwa wakikaa sana katika hali ya kujinufaisha. Na ukichukulia pia siku za nyuma, wiki iliyopita tu, benki ya Old Mutual ambao walimpa fedha ya mkopo Bwana Jacob Gedleyihlekisa Zuma kupeleka katika akaunti yake ya benki ya FNB kiasi cha randi zipatazo 7,800,000 zilizuiwa. Kwa hiyo ukianza kuchukua yote haya unakuta kwamba kuna vitu vingi, na hata hivi sasa tayari kuna zuio kwamba Bwana Jacob Zuma hawezi kugombea nafasi ya kuchukua kiti kwa sababu alikuwa ana kesi. Au tuseme ni kwamba alifungwa zaidi ya miezi 6, kwa sababu sheria ya nchi ni kwamba mtu ili uweze kukidhi vigezo na kupata nafasi ya kuweza kushiriki katika uchaguzi wowote ni lazima uwe hauna makosa ambayo yalishakupelekea wewe ukaenda jela zaidi ya miezi 6. Na unakumbuka mwaka 2021 Bwana Jacob Zuma alikuwa ana kesi ya kwa kukaidi kuto kufika katika ile tume ya Jaji Zondo, na hivyo akahukumiwa miezi 15 jela. Sasa hili limekuwa zuio. Kwa hiyo ukiangalia Baleka Mbete, ukiangalia huyu mama Nosiviwe Mapisa-Nqakula, na hata kuna wengine ambao wameamua sasa kuachana na siasa. Ukichukulia kama Naledi Pandor, yeye anasema hatogombea, au ukaangalia Pravin Gordhan, yeye amesema hawezi kuendelea, na hawa ni watu wa karibu sana na Bwana Zuma, wanafahamu. Kwa hiyo hili linaonekana dhahiri kwamba kuna shida ndani ya chama na wengi wanajua. Mwisho wa siku inawezekana kabisa MK, yani Mkhonto wa Sizwe, yani mkuki wa taifa, ni chama ambacho kinaonekana kinakuja kwa kasi ya tofauti na wakongwe wengi wanaweza kukiunga mkono.
Asante.
Naam.
Asante, tutarejea hivi punde baada ya mapumziko mafupi. Ni sehemu ya pili ya kipindi cha Chekeche na sehemu ya mwisho. Basi tumemsikia nani Kasomfi akizungumza hapa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea ndani ya chama cha ANC. Abbas Mwalimu, kwa upande wako ukiangalia siasa za Afrika, pengine yale yanayotokea sasa ikiwepo na pamoja na hizo tuhuma, manake sio tuhuma ya kwanza kama ulivyosema hapo awali, inaweza kuleta mtikisiko wote ndani ya chama cha ANC hususan wakati tukielekea kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Mei.
Hata tafiti zenyewe zinaonyesha kwamba zilizofanywa hivi karibuni Afrika Kusini inaonyesha uungwaji mkono wa ANC unazidi kupungua, na kuelekea kwenye uchaguzi wa mwezi Mei wanaamini kwamba kinaweza kupata chini ya 50% na inaweza ikakilazimisha chama hicho sasa kuunda serikali ya mseto ama ya umoja wa kitaifa, kwa maana ya kuungana na vyama vingine. Kwa hiyo hii inatoa ishara kwamba Madhira ya rushwa na ubadhirifu yanaendelea kutafuna chama cha ANC kwa sababu watu wanaozidi kupoteza imani, na watu wanapozidi kupoteza imani wanatafuta sehemu yenye faraja, na kwa sasa wamekiona chama cha EFF kwa mfano. Chama cha EFF tangu kuanzishwa kwake mwaka 2013, ndani ya miaka 10 tu hivi sasa kimeweza kuwa ni chama cha tatu kwa ukubwa katika Afrika Kusini, nyuma ya DA na ANC. Tafsiri ni kwamba chama cha MK pia kinaenda kuwa chama cha nne kwa ukubwa, kwa maana hasa kutokana na nguvu ya Zuma na hasa kwa kujua kabisa udhaifu alionao chama cha ANC. Kwa hiyo nafikiri wasipoangalia chama cha ANC kitaendelea kumegeka. Inawezekana wanachama wake wasiendelee, wasitoke kwenye chama hiki, lakini wakawa wanatafuta namna ya kukiunga mkono chama kingine, kwa sababu sanduku la kura ni la siri. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba watu wakaona hivi vyama vingine viwili kweli vinaweza vikabeba ajenda zetu kama Afrika Kusini. Kwa hiyo nafikiri swala la uchaguzi mkuu wa mwezi Mei inatoa tafsiri, inaonyesha kabisa kwamba mpaka hivi sasa chama cha ANC kinaanza kupoteza ile nguvu yake na kinaendelea kugawanyika chenyewe kwa chenyewe. Tutarajie, mimi naamini huenda ndani ya muda mfupi pia pakatokea mgawanyiko mwingine ambao unaweza ukakiathiri zaidi, hasa baada ya hili tukio la spika huyu kuwa amekutwa na hatia hiyo, kwa maana spika aliyejiuzulu. Na tukumbuke spika huyu nadhani amefanya vile ili kukiondoa chama cha ANC kutoka kwenye aibu, anatuhumiwa.
Tuseme anatuhumiwa.
Spika aliyejiuzuru, tunasema amefanya vile kukiondoa chama cha ANC kutokana na kashfa ile, kwa sababu amejiuzuru kabla ya kwenda kwenye, kwa hiyo angeshtakiwa wakati angepelekwa mahakamani wakati yuko kwenye nafasi yake, ingekuwa ni kashfa, ni aibu kubwa kwa chama. Kwa hivyo alifanya kujiuzuru ili kukiondoa chama kwenye kashfa, lakini bado haiondoi nafasi ya kwamba ANC kimegubikwa na rushwa. Kwa hiyo nafikiri chama cha ANC kinapaswa kujisafisha, kinapaswa kuwaaminisha Waafrika Kusini kwamba kile ambacho kilipigania haki na usawa ya watu wote katika Afrika Kusini, basi ndio chama hiki ambacho kinaingia kwenye uchaguzi wa mwezi Mei. Kwa hiyo pasipo kufanya haya, na wanapaswa kufanya kwa vitendo ndani ya chama cha ANC wenyewe wajisafishe, kwa maana ya wale ambao wanathibitika kuwa wametenda matendo hayo, basi wachukulie hatua. Lakini kuendelea kufunikana kama ambavyo tumekuwa tukiona, hata Zuma mwenyewe kashfa zake zile za state capture zilikuwa hivyo hivyo, zimefunikwa funikwa. Lakini pia hapa katikati kama mwenzangu alivyosema kuhusu mzee mwenyewe Ramaphosa, kumekuwa na changamoto. Kwa hiyo nafikiri hata hili naamini linaweza likaisha hivyo kama ambavyo tumekuwa tukiona mengine yakiisha, lakini haya yanaendelea kukiumiza chama, kwa sababu chama chochote, msingi wa serikali yoyote imara unatoka kwenye chama imara. Kama chama ni dhaifu, serikali itakuwa dhaifu.
Nitarejea tena kwako punde kama muda utaruhusu, lakini Kasomfi, tukielekea kwenye huo uchaguzi wa Afrika Kusini mwezi Mei mwaka huu, kwa hali hii inayojitokeza ikiwemo hizi kashfa ambazo pia huko nyuma zimewahi kushuhudiwa ndani ya chama cha ANC, tutaraji uchaguzi wa namna gani ukiangalia chama tawala ANC, lakini na upande wa upinzani wakiwemo kina Julius Malema?
Kwa ujumla kama alivyoweza kuzungumza mtaalam Bwana Abbas Mwalimu hapo, ni kwamba ni kweli kabisa taasisi zinazofanya uchunguzi au uchambuzi zimegundua kwamba ni asilimia 49 inawezekana labda chama kikapata, na kumekuwa na upunguaji wa hizo kura au asilimia za ushindi kwa chama cha ANC tangu alipoondoka mzee wetu Nelson Rolihlahla Madiba Mandela. Kwa kifupi ni kwamba vyama vingine vinajitahidi na chama cha EFF kinaonekana kwamba kimekwenda tofauti na chama cha DA ambacho chini ya Bwana John Steenhuisen ambaye yeye anajitahidi sana kusimamisha umoja wa mwamvuli wa vyama vya siasa, wakati Bwana Julius Malema yeye anasema kwamba EFF wao watasimama wenyewe kama wenyewe. Na chama cha EFF kimeshika sana mazingira au maeneo mengi ya Limpopo, pia maeneo ya North West, ambapo huko wana nguvu zaidi, huku chama cha DA chenyewe pia kimejikita sana kwa nguvu maeneo ya Eastern Cape na Northern Cape na hata pia majiji mengine makubwa. Ukikumbuka kwamba waliweza hata kusimamisha maloya, kitu ambacho hakikuwahi. Anguko la ANC lilianza kuonekana tangu uchaguzi uliopita, kwa sababu hata chaguzi za serikali za mitaa ilionekana dhahiri wanapoteza kwa vyama vya upinzani.
Lakini pia ukaribu wa Bwana Julius Malema na chama cha ANC inaonekana dhahiri kwamba yawezekana kuna maeneo wanaweza wakakaa sawa. Afrika ya Kusini huwa hawachagui rais kwa kupiga kura, ila wanachagua wabunge. Sasa idadi ya viti ndiyo hasa inayotengeneza rais na kuweka serikali. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa zaidi wa kwamba chama cha ANC kupitia Rais Cyril Matamela Ramaphosa wanaweza wakasogea na kuwa jirani zaidi na EFF kwa namna moja au nyingine, lakini ndoa ya chama cha ANC na DA hiyo haionekani, japokuwa kuna vyama vingine kama Action SA pamoja na chama kama COPE vipo, lakini vina wabunge wachache sana kule ndani.
Asante. Asante sana Kasomfi. Abbas Mwalimu, kwa mtazamo wako wewe unaona dunia Afrika itashuhudia uchaguzi wa namna gani Afrika Kusini mwezi wa 5 mwaka huu?
Utakuwa ni uchaguzi wenye msuguano mkubwa, hasa ukiangalia ushawishi wa Malema lakini pia ushawishi wa Zuma. Ni wazi utaweza kugawa kura za wabunge hawa katika baadhi ya maeneo. Kwa hiyo ninatarajia kuona kama tafiti zinavyoonyesha, huenda kweli ANC ikapata chini ya asilimia 49 na huenda wakajikuta wanashinikizwa sasa kuungana na vyama vingine ili kuunda serikali, kwa sababu kama alivyosema mwenzangu, uchaguzi wa Afrika Kusini kwa mujibu wa katiba mwaka 96 uko tofauti na chaguzi za nchi nyingine, kwamba wao wanapigia kura wabunge, lakini pia chama kitakachokuwa chenye kura nyingi ndicho ambacho kinakuwa chenye wabunge wengi ndicho ambacho kinaunda serikali. Sasa katika hili maana yake ni kwamba wakikosa kuwa ni idadi inayotakiwa ya wabunge, maana yake ni wazi watahitaji kutengeneza coalition ama muungano na vyama vingine. Lakini nafikiri kuelekea uchaguzi huu ANC itatafuta namna ya kuishawishi ama kutengeneza uhusiano mzuri na EFF huenda ili kuweza kupata support ya kuweza kushindana na Zuma na chama chake cha MK. Kwa hiyo nafikiri asioni DA kikawa chama chenye kitisho kubwa, kwa sababu DA shida yake kubwa imekuwa ikitazama kama chama ambacho kimekuwa kikitazama na watu weupe zaidi, tofauti na chama cha EFF ambacho ukiangalia asilimia kubwa wanaokisupport wanakipa support ni vijana, na ndio ambao wengi hawana ajira katika Afrika Kusini. Lakini pia kuna changamoto ambazo wanaziona zikitokea katika ANC kama vile masuala ya rushwa. Lakini tukumbuke pia swala kukatika kwa umeme katika Afrika Kusini limekuwa likigharimu sana. Kwa hiyo inawezekana ikawa ni miongoni mwa kete ambazo ya Julius Malema akazipigia chapuo kwamba watakapoingia wao watahakikisha swala la umeme kwa mfano likawa ni hadithi. Lakini pia hata Zuma anaweza akatumia kete hiyo. Kwa hiyo unaweza ukawa ni uchaguzi ambao wenye msuguano mkubwa, hasa hii kashfa ya rushwa inawezekana ikatumika kama kete ya kila ya vyama hivi viwili EFF na MK kuona namna gani wanaweza kupata uungwaji mkono, hasa kutafuta namna ya kuwajengea imani wa Afrika Kusini ili wawape kura. Lakini bado haiondoi nafasi ya ANC kwenye yale maeneo ambayo imekuwa ikiyashikilia. Kwa hiyo utakuwa ni uchaguzi ambao una mtifuano mkubwa. Tutarajie huenda kukawa kuna serikali ya coalition ama ya pamoja, hasa ikitokea yale maeneo ambayo kama KwaZulu Natal ama maeneo mengine ambayo ANC imekuwa ikiyashikilia kwa muda mrefu ikipoteza.
Asante sana, nafikiri tuweke nukta hapo, na bila shaka tuna muda mwingi wa kuendelea pia kujadili masuala kama hayo. Mtazamaji, tulilokuwa tukilijadili leo ni kuhusiana na kujiuzulu kwa spika wa bunge la Afrika Kusini Nosiviwe Mapisa-Nqakula na baadaye kupandishwa kizimbani, lakini ni wakati huu wa kuelekea katika uchaguzi wa Afrika Kusini. Pengine ni kushukuru tu Abbas Mwalimu kwa kuwa nasi hii leo hapa Azam TV.
Asante sana. Asante sana.
Na nikushukuru pia Fortunatus Kasomfi ukiwa Pretoria huko nchini Afrika Kusini kwa kujumuika nasi katika Chekeche hii leo. Mimi naitwa Victor Robert Wile. Asante, kwa heri kwa sasa.